Furaha kubwa ya kumtangaza na kumtambulisha Nabi Kamara, raia wa Guinea, kuwa mchezaji wa Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka 2. Kwenye mapendekezo ya usajili ya Mwalimu Fadlu alielekeza tutafute mchezaji mwenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani, yani kwa lugha nyepesi alituelekeza tumtafute Erasto Nyoni, na sisi baada ya kuingia chimbo hatimaye tukampata Nabi Kamara. Nabi Kamara ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kiungo kwa maana kiungo wa chini na juu, lakini anamudu vema kucheza nafasi ya beki wa kulia na anamudu vema kweli kweli kucheza nafasi ya kushoto. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mwalimu alimhitaji ili anapokuwa kwenye majukumu yake aweze kumtumia kwenye nafasi mbalimbali ambazo yeye mwenyewe mwalimu ataona inafaa. Baada ya kuzama sokoni, hatimaye tukampata Nabi Kamara na hii leo ameanguka saini ya miaka 2, na muda huu unapozungumza nawe yuko Misri kwa muda mrefu, takriban wiki 2. Amekuwa akiendelea kufanya program ya mazoezi na wenzie na tayari ameshaanza kuyaishi maisha ya Simba Sports. Sijajua majibu ya moja kwa moja kuhusiana na Malonga. Nachoweza kuthibitisha tu ni kwamba tumemalizana vema kabisa na Nabi Kamara na tayari ni mnyama. Kuhusiana na Ernest Malonga, taarifa nitakayopewa nitakuja kuwajuza wana Simba, lakini usajili hatujamaliza. Simba Sports bado watu wanaingia, bado watu wanatoka. Kwa hiyo kama itatokea taarifa ya kumhusu yoyote kati ya mchezaji wa Simba Sports Club basi tutawajulisha. Hatujamaliza usajili, hicho ndicho ambacho naweza kuthibitisha. Na usajili unazungumzia watu kuondoka ndani ya klabu yako na watu wapya kuingia ndani ya klabu yako. Sijajua mapendekezo ya mwalimu yatasemaje kwa hawa watatu ambao yuko nao, kwa maana ya Kamara, Abel Hussein pamoja na bwana mdogo Wilbord kutoka timu ya vijana. Mwalimu kama atatoa mapendekezo yoyote ya kuhitaji ongezeko, basi hiyo kazi itafanyika kwa haraka. Bado na mkataba na Simba, kwa hiyo michakato mingine yote itakapokamilika, basi tutawajulisha kama anabaki unyamani ama anaondoka unyamani.